Tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuheshimu adhuhuri hii ya leo, maana wewe ni mtakatifu na hakuna mwingine kama wewe. Baba, ni wewe tunalinua jina lako jioni hii ya leo, ni kwa sababu ya wakati huu na muda huu Bwana umetupa. Asante Mungu wa mbinguni, ni kwa sababu ya kutupa kiongozi ambao Bwana amejali watu wengi. Bwana wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili yake. Mungu ukampa afya nzuri na ukamulinda, ukamuhifadhi Mungu wa mbinguni, na ukampa neema ya kuzidi kuwa kiongozi katika jina la Yesu Kristo. Nasi Jehova Mungu twajikabidhi mkononi mwako, na ili Bwana, kwa kila neno ambalo tukanena mahali hapa, Bwana ukatukubalia Jehova Mungu likawa na msingi wa kuishi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Bwana, tuomba mwanzo mzuri na hata tamati nzuri, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Namkaribisha hapa katika Naivasha, katika Keroche, na wale ni wakati wao wa kwanza wajisikie nyumbani, wale wakati wa pili, wa tatu, ya most most welcome. Na mumefanya vizuri kukuja. Kutoka hapo nichukue nafasi hii nimshukuru kwa kunichagua niwe seneta wenyu. Mimi najivunia kuwa seneta wa Nakuru County. Nakuru County is well respected. Very well respected. Na ndio hata ukimake domestic kidogo unajulikana dunia mzima, Nakuru, Kenya mzima na dunia mzima. That is why Susan amejianika hii, kwa sababu Nakuru macho yote iko wapi? Hapa. Ni kwa sababu we have all the 42 tribes. Ni kweli? Ukivuka hapa uende kule Nandi utaongea Kikale. Uende hapa Murang'a ama Kiambu unaongea Kikuyu. Kwa hivyo this is the only county tunasema ni Kenya ndogo. Iko na all the 42 tribes na tunakaa kama madugu na mada. Hata hii tu boda boda team inaonyesha vile Nakuru hii iko. Kwa hivyo asanteni sana na ninafurahia na nimemkaribisha. Nasemaga najua mlinipatia kiti na nimesikia mmekuwa na senators wawili mbele yangu, lakini hakuna mtu mlijua kazi ya senator ni gani. I've heard on the street ati mmejua kazi ya senator kwa wakati wa Tabitha Keroche, si ni kweli? Lakini ni vizuri nimuambie kazi ile mlipe ni gani, si ni kweli? Ili nikienda pale nikutane na watu wanasema hakuna barabara hapa, hakuna maji, shule, wanaelewa kazi ile mlipe senator ama ile iko kwa katiba ni aende kule at the national, am represent at the national level, ahakikishe through the Senate na ahakikishe at the national cake anakata ile kubwa analeta katika Nakuru County. Mimi niling'ang'ana nang'ang'ana naenda nakata ile kubwa mwaka wa kwanza 12.5 billion nikalete hapa. Wa pili nang'ang'ana tena nasema lazima hii iende juu, nakata tena inakuja 13.5 billion. Naangalia naona hakuna kitu, naona inafaa hii pesa inafaa.
Mwaka huu nimeng'ang'ana ni 14.8 billion. Our own source revenue potential is 10.9 billion. Kwa hivyo ukiongeza ile pesa nimelete na potential, unaona tuko na budget ya 25 billion. Tuko pamoja? Na sisi ndio namba 2 katika pesa ile yote inapeanwa kwa katika na the 47 counties. Sisi ndio namba 2. Wale wanatushinda tu ni Nairobi. Kwa hivyo wale watu wanapewa pesa kama hiyo wanatakiwa, hata mtu akiangalia anaona hiyo pesa hii iko. Na hii pesa inatakiwa kufanya projects zile zina faidi watu wa Nakuru. Na hiyo pesa I can assure you to 25 billion it's enough to hakikisha mko na hospitali, madawa yote iko, diagnostic machines na mko na barabara za kutosha. Mashule yenu ECD, watoto wenyu wakienda wanakuta kila kitu iko, walimu, hata shule imejengwa, unakuta wengine wanasomea kwa vibanda, si ni kweli? Wanaenda shule wanakuta hakuna mwalimu, si ni kweli? Kwa hivyo that money is enough kuhakikisha Nakuru County imekaa na iko na developments zile zinawafaa, kwa sababu inagawa kulingana na kuna formula population, zile barabara zenyu zinaonekana ziko especially hizo za ndani ndani, ile zinasaidia wakulima kulete ukulima yao kwa soko, na sisi kutembea twende mahospitali na nini. Lakini saa hii unaona hata watu wanabebwa na gunia, si ni kweli? Unakuta hata tingatinga ile iko na ni kubwa hivi haiwezi pita, si ni kweli? Kwa hivyo najua kama kuna watu wameteseka na hizi barabara za Nakuru County ni watu wa bodaboda, si ni kweli? Ni watu wa bodaboda. Na hata nahurumia His Excellency Dr. William Ruto wakati anatembea hapa Nakuru, anasikia hiyo maneno, watu wote wanalia, hakuna barabara. Mmemsikia akisema, alisema mpaka Kuresoi, akasema anasikia huko watu wanalia barabara. Akiwa State House alisema the same. Si alisema the same? Yes. Lakini ile pesa anataka kukopa, ile anatuambia anataka kuangalia njia nyingine ya kukopa pesa through the private equity, isn't it? Si hii ya kuingia ndani. Ni gani? Ni the main roads. The main roads zile zinajengwa na national. Hii zingine pesa mumepe. Lakini sasa Susan anafikiria watu wananchi hawajielewi. Hata president anajua akisimama hapo haongei juu ya hiyo barabara, anajua pesa ameleta hapa katika Nakuru County ya kuunda hizo barabara za kuingia ndani. Lakini sasa akisikia vile watu wanalia, nafikiri constitution is kuna kitu haikufanya vizuri kwa sababu iko 48 governments. Si ndio wanasemaga 48 governments na moja ndio national, hizi zingine ndio county governments, the 47. Hakuna pesa itatoka national ingine ya kuja kujenga hizo barabara za kuingia ndani. Pesa senator ameleta ya governor. Ile president atafanya ni hii tu, unaona akilaunch barabara zake. Hizo zinaitwa za national. Ukienda kuna zile za MP na zina kwa MCA na kuna za kwa county. Lakini president akiwa hapa ana launch zake za national. Kwa hivyo mtakaa bila barabara hiyo miaka yote imeba.
Tutainua majani.
Tuko pamoja? Majani mtainu, lakini national itatengeneza yao, lakini kumbuka ya national ni main. Kwa hivyo lazima iwe ina hizo za kutoka ndani ndani ili ukuje uingie kwa na, si ni kweli? Kwa hivyo yangu kazi hiyo ingine mlinipe ni ya kufanya nini? Oversight. Kwa hivyo mimi nimeona pesa yetu imekuwa misappropriated. Na hata nikiwa kwa hiyo msafara wa president, najua Her Excellency Governor anafikiria tutakaa hivyo kwa msafara. President ameenda sasa nyumbani, tumebaki wapi? Hapa. President amelaunch project zake zinaendelea. Si zitaendelea zake, atakuja kulaunch next year ama kulaunch whatever they are finished. Lakini sisi zetu lazima tusukume. Tusukume nani? Lazima senator aendelee kufanya ofa? Niendelee ama nisiendelee? Si ni kweli? Wakati nimesema neno ya hospital, so umeona PGH imewekwa sasa the diagnostic machines zile nilikuwa nasema. Sasa zimewekwa na pesa gani?
Hakuna national, ni ya county. Mashini imeletwa na mtu, a business person, amekopesha Nakuru ka. Kwa hivyo ile pesa italipa ni ile wewe ukienda huko utibiwe, inafanya nini? Inalipa. Ukifanyiwa CT scan, pesa ya kulipa hiyo mashini inalipa. Lakini sasa it will be more expensive. Why? Kwa sababu si huyu mtu lazima awe na interest. Kwa sababu ni kama vile unaenda kuchukua bank, kwa hivyo ni loan. Lakini pesa inatoka wapi? Huyo hiyo tu hospital. Kwa sababu hiyo hospital level 4 and level 5 and 6, they are self-sustainable institutions. Tuko pamoja? Self-sustainable institutions. Kwa hivyo kwa sababu sasa Susan alikataa kabisa, pesa yote wanapora, wanaweka kwa mfuko, kwa mangunia inaenda. Ndio sasa unaona president amekuja na hizo machines mwenyewe, akaingiza wapi? Kwa hiyo hospitali. Yule mtu atatibiwa hali mnawachana hapo, si ni kweli? Kunajulikana huyo mtu anajua ameweka mashini yetu table yake hapa na akaunti hapa. Hii mashini ikiunda yetu ilikuwa 2 shillings tulipe, na yenyu akaunti ndio hiyo. Umeona? Sasa hiyo ni kusema nini? Si ameshindwa na kazi? Wapi kwingine mumeona ikipelekwa hivyo? Si hii yetu ndio ya kwanza, kwa sababu tumeshindwa na kazi. Kwa hivyo president akiwa hapo anajua Her Excellency Governor ameshindwa na kazi, na ndio amekuja na hizo machines so that, kwa sababu anajua hii county hata yeye mwenyewe ukiangalia hiyo CS akiongea inaokota more than a billion. Si ni kweli? Hiyo billion hiyo miaka 3 ilikuwa inaenda wapi ili isinunue machine? Simewekwa kwa mfuko. Kwa hivyo tunasema kama hiyo style ndio ameona itawekwa, aweke all the further county what the other level 5 and level 4 hospitals, isn't it? Kwanza hii ukienda Naivasha is the worst. Ukienda Olenguruone the worst. Ni kweli? Ukienda ya Njoro, ya Molo, kila pahali ni worst. Kwa hivyo ni kusema kama that is the whatever ameona ataweka, atumie hiyo mbinu, ahakikishe kila hospitali iko nazo. At least we can say with that plan, kama ndio itatufanyia kazi, watu wetu wawe wakienda hospitali hawatatumwa kwa private, wataundiwa kwa hospitali ya serikali, then wacha hiyo iendelee. Lakini hakikishe tumewekwa kila pahali, kwa sababu mtu wa Naivasha anaweza kosa pesa ya kwenda wapi? Nairobi, si ni kweli? Na 90% of the people wana rely na public hospitals. 90% of the people wana rely na public schools, si kweli? Kwa hivyo private ni wadogo. Kwa hivyo mimi mumeona hiyo the oversight is working, kwa sababu sasa ameona hii kilio kiko kila pahali, asipofanya vile inatakikana maneno itaharibika, na lazima tusukume ile pesa sasa tumelete the 14.8 billion, na hii ingine itakuja mwaka hii ingine, tuhakikishe imetufanyia kazi ile inatakikana. Kwa hivyo nikiwa kwa ground, kwa sababu nimejua sasa mashimo yenyu na nimejua chairman wa Kuresoi North, wa Kuresoi South, wa Rongai ni nani. Nikiingia hivi tu nakupigia simu na kuambia nimeingia, niko Visoi. Nakwambia niko Visoi, unaniambia chairman wa Visoi ni fulani, unamuita, alafu sasa tunatembea na yeye kama tunafanya hiyo oversight. Si ni kweli? Umesema niangalie niendelee na hiyo oversight. Na tusiogope kwa sababu county ni si county ni yetu. Na pesa yetu imekuwa misappropriated in a very high, high level. Corruption ile iko hapa Nakuru County vile mmesema ni at a very another level, na ndio uliona nikipeleka petition katika Senate na mkaona Susan akiitwa na Public Accounts Committee, si mliona akiitwa na Public Accounts Committee na akajaribu kuulizwa maswali akashindwa. Kutoka hapo the Public Accounts Committee ikaangalia ikaona hii corruption ya Nakuru County imezidi, wacha nipeleke hizi cases kwa EACC. Na mimi naomba wale wote wamedhulumu Nakuru County, wameteseka, wao watu wawe wafungwe wakiongozwa na nani? Si ni kweli? Kama unaenda kusema ati Auditor General report yetu inasema mtu ametumia pesa 540 million kutravel na hakuna hata kiwanda moja amelete.
540 million. Na the 540 million is enough to buy 11 CT scans. 11 CT scans. So every sub county itakuwa na its own CT scan. Lakini ametumia hivi kwenda na hakuna kiwanda. Tunajua Kang'ata hapa Murang'a alienda once na akalete industrial park moja, mnajua ya avocado, na alafu the other time alirudi ni kuangalia hiyo mashine kama iko sawa, ikakuja twice since achaguliwe, na already amelete CT scan. Kwake mmesikia hospitali zake, mmesikia hiyo yote, masomo, kila kitu. Kwa hivyo huyu wetu vile mmesema, sijui tulichagua nani ama ni nani amesema shaitani. Kama kuna mtu amesema hiyo kiti
Tulikosea, tulichagua mtalii. Ni mtalii.
Alienda kwa
na hata kuna kakitu umesema hiyo kiti could it be iko na kashida, ama tuende tukaiombee. Si nyinyi mko mapastors, si tuende tukaiombee tujue shida ni nini, kwa sababu kama watu wale wako na nusu ya pesa yetu kama Murang'a 7 billion, sisi tukiwa na 14 wanatuongoza, sio? Kuna kakitu kana kako kabaya, kuna kashida, isn't it?
Mtalii.
Lakini si nyinyi ndio wananchi? Tukifika hapo 2027 mtarudisha wale wameshindwa na kazi. William Ruto amesema nini? His Excellency our President amesema nini?
Mkuje na scorecard.
Amesema ni score hata yeye mwenyewe, si ni kweli? Na Susan amesimama hapo. President anasema wananchi, 2027 kila mtu yoyote akuje na score. Huyu ako hapa atakuja na gani?
Huyu anajua anaenda retire. Rudi kwao huko.
Atakuwa nini? Nil, si ni kweli? Na akasema ni wadosi ninyi, ati ninyi mtachagua mseme mtu amefanya kazi gani. Na wale wamekuwa kwa barabara kiherehere kiherehere wataenda nyumba. Yeye president unaona ako serious. Kazi anafanya, wacha nimwambie. Nikiangalia hivi naona kama yeye mwenyewe anajua scorecard hiyo ni kusema nini. Anafanya hiyo barabara zake, nimeona stima, mmeona stima. Kwanza Nakuru tumepewa hiyo 2.6 billion ya kuhakikisha 22 households ziko na power. Unajua tumekuwa tukichekelewa all this time. Kwa sababu power sisi tunatoa ngapi hapa? Ile inawaka katika Kenya 65 to 70% sisi tuna produce hapa. Na kwetu unakuta kuna manyumba iko na giza. Kwa hivyo wakati nimeona hiyo 2.6 billion tumepewa na ya rural electrification na tutawekewa manyumba kama 22,000 households. At least hiyo vile tunachekelewa na watu. Unajua kuna kwingine unaenda mpaka nyumba ya nyasi iko na stima. Na huku kwetu tuna produce electricity na hatuna. Si ni kweli? Kwa hivyo hiyo at least tunaweza sema asanti. Si ni kweli? Na hizi tunasema affordable housing nazo. So unaona ameleta ngapi? 22 what? Hizo nyumba affordable houses, isn't it? Projects. Sasa nafikiri zitaensure watoto wetu wamepata kazi. Kwa hivyo mi naona anajikakamua. Wacha yeye ajikakamue, na sio hiyo ni national, na sisi tusukume hii account yetu ifanye isipofanya 2027 akuja na scorecard. Akija na scorecard muone hakuna watu wote wale watakuwa wamefanya kazi waende nyumba. Najua kuna kitu mnagoja. Niseme. Si ni kweli? Niseme. Si ni kweli? Sasa mimi nimeona ile kazi mlinipe. Nimefanya. Na nitakuwa na scorecard yangu ya kumwambia pesa mliniambia nilete. Nilianza hivi, pesa yangu inaenda ikipanda. Si ni kweli? Nikiongeza nikiongeza. Kutoka hapo mimi nimefanya oversight. Nimesukuma governor wenyu mpaka kwa Senate kwa sababu power yangu imefika huko. Niambia MCAs especially wakati alifunga wa Memorial Hospital. Nikamwambia tukiendelea hivi tutaisha. Wacheni tung'oe huyu governor mapema ndio best. Wakakataa. Na ndio uliona nikipeleka kwa Senate. Saa hii nimempeleka mpaka kwa EACC. Si kazi yangu nimefanya. Maneno ya fuatilia hiyo pesa nikileta hapa kusema ifanyi kazi ya nini nimefanya. Sasa ile imebaki ni kusema kama hii kazi ndio nitafanya 2027, 2020, 2028 sasa kuendelea, si nitakufa kwa barabara. Si mimi sasa nikuje nikae chini nitoe hiyo pesa.
Nifanyishe kazi ama nionyeshe watu vile kazi inafanya, si ni kweli? So nataka kumwambia mimi niko tayari kusimama in 2027 nikiomba kiti ya governor, nikuje ni transform hii Nakuru County, and I will do it not only transforming to a global standard. Yangu itakuwa ni global standard. Sitakubali motorbike iende kwa barabara iko na mashimo. Kama ya Ulaya iende kwa barabara ziko na mashimo, hata za hapa zitaenda kwa mashimo. Najua kuna bodaboda, kuna mkinunua ama taxi zile mnawekewa ziko mingi sana, si ni kweli? Nitahakikisha hizo nitapigana nazo. In fact hata nitaanza saa hii nikiwa wapi? Kwa Senate. Nikiwa kwa Senate nitaanza saa hii, lakini tukivuka hapo, si mimi mtu wa biashara, si county government ni government on its own. Unajua ni government on its own. Tunakaa chini ya watu wa bodaboda, hata kama tutanunua bodaboda ourselves direct, tunalete, isn't it? Tunazilete hapa, tunahakikisha sisi tumeunda zita kasako, au tuhakikisha bodaboda zinakuja ni 100 ama ni 200, sisi wenyewe zinawekwa pahali, yule ananunua ananunua, kabla ziishe tunaleta zingine tunaleta. Kwa hivyo tunatoa mradi ya kuhakikisha tuko na bodaboda zimetoka kule with a lower price than zile mnanunua hapa. Wale watu wengine wa kutoka nje wakiona watakuja kumnunulia kwa sababu nyinyi mumezanyu ziko chini, zitakuwa sawa. Ukienda Ulaya utakuta zinaitwa states. Every state iko na maneno yake. Na hii county government lazima kila mwenyewe iko na maneno yake. Kwa hivyo mimi that one I can promise you that nikiwa governor, mi sitaki kusema hivyo mmesema ati promise, empty promises, ati mutanunua motorbike mnilipage 60. I can only assure you we'll ensure we bring down the prices of boda boda because we can buy direct ourselves. Mi mtu wa biashara, I know container unaleta container ngapi za bodaboda, market iko wapi? Kuna watu wana hata una take orders. Kwa hivyo tukioda kule tunajua we will bring 1,000 boda bodas already 800 ziko na watu, si ni kweli? So that one I promise we will lower the price. Bodaboda yetu ikicompare na zile zingine za the 46 counties, yetu ndio itakuwa the lowest price. Tuko pamoja? Najua mumesoma, si mumesoma?
Kabisa.
I was shocked. Unajua watu wakisikia bodaboda wanaona kama sio watu wamesoma, si ni kweli? Saa hii mtu akikuta hapa mumetoa, mko na suit, mko na weekend, si ni kweli? Mtu anasema ni watu wa bodaboda hawa, anaweza uliza watu wa bodaboda wani, lakini ukivaa hiyo helmet na kabu, mtu anafikiria ati ni mtu wa bodaboda, hajui hata amesoma, ako na degree, ako na masters, eh?
Professors wako hapo.
Ana professors.
Hii chance ya kuvaa koti ndio hatunanga.
Hata zenye zinakaa zikiwa mpya
Afadhali vile umetuita hivi at least tukapata mahali.
za kuvalia. Kwa hivyo nikiwa governor najua mumesoma, kwa hivyo kazi, any job opportunity nitajaribu mpate, lakini hata saa hii si kuna ile tunapeagwa kamoja mwalimu, kamoja polisi, kamoja nini hivyo. Nitahakikisha nikiletewa nauliza niko na hii moja mbili, ni akina nani tutapea. Nimeona hizo mmecomplain sana hii maneno ya empowerment. Kwa hivyo nikikutana na president ama deputy president, that one I can promise you, I will tell them watu wa Nakuru, what Nakuru. Hakuna mtu I respect Nakuru County na hakuna mtu hataki hizi kura za Nakuru County. Kwa hivyo nitawaambia watu wa bodaboda wa Nakuru wana complain kwa sababu mmefanya empowerment kwingine, lakini kukija Nakuru hakuna. Hata tukipata kidogo, si ni sawa? Ni sawa tu. Kwa hivyo nitang'ang'ana nione kama president ama deputy president watakubali walete hizo nini, hiyo empowerment ya bodabodas, si ni kweli?
Empowerment.
Na ikuwe ni wao wenyewe.
Ikuwe ni wao wenyewe watalete ama wanipe.
Hapana.
I know, nitaambia watu wa bodaboda wanasema zipewe senator, yeye ndiye tu ana trust anaweza deliver. Asante, anajua zitafika. Then nimesikia vile mmesema. Mmevalishwa inaitwa reflectors. Hata kuna wakati mnavaaga mpaka tano at the same time. Nakuja na yangu unavaa. Mwingine anakuja unavaa. Nakuta uko na tano. Sasa mmesema hiyo hakuna, hamuta nini. Kwa hivyo I know. I saw the vice chair pale. Na nimesikia hata wengine mkiongea hapa. Mimi nataka tuunde kamati. Tuhakike, tukubaliane, tutafanya hii kampeni tukiwa sisi wote pamoja na tuwe na MOU. Mniambie tukiwin hii seat, this is what we will do. Tukanakubali na tusaini yangu signature na yenyu. Ili tukienda huko mbele ni kuangalia tu tulikubaliana je watu wa bodaboda, kitu inaingia. Tuko pamoja. Kwa hivyo me am ready to work with you. Nikienda anywhere I'll be informing you niko wapi, niko na mtaona nitaanza. Hata hii Sunday nitasema niko wapi. Sunday ingine niko wapi. Hata ikiwa ni like yesterday we were where. Hata huko tuliwaambia kule Dabibi, ni Dabibi, ulikuwa wapi Dabibi? Huko Maela. Tuliwaambia tumekuja. Kwa hivyo tutafanya hivyo, tufanye kazi na nyinyi, tufanye kazi na nyinyi. Hata kama ni nataka security, na ikienda Visoi hakuna kubeba security, ni wao tu, pengine hao wengine mko huko na wasema nataka security wanne, watano, isn't it? Tunaingia na nyinyi, tufanye hiyo campaign tukiwa pamoja. Tuko pamoja? My government will be inclusive na mtakuwa kwa hiyo serikali. Kwa hiyo MOU ni nyinyi mtaniambia mnataka position, tutaona position ile tutapeana ni gani na gani ya watu wa bodaboda, kwa sababu kuna ile mnaona inafaa watu wa bodaboda, isn't it? But as a business person I promise at even maneno ya bodaboda zenyu I will take it up to ensure how can we make it affordable, isn't it? Inunue na price iko chini kidogo kuliko hivyo mnanunua, si ni kweli? Maneno ya taxation nikipeleka kule kwa Senate, nipigane nipigane nione vile iko. Kuna plan ilikuwa na sijui kwa nini hao watu wa bodaboda hawakufanya hivyo. Ilikuwa ukinunua spare parts kule, mliona ile finance bill ile hatutakai kuongea juu yake kwa sababu haikukuja vizuri, si ni kweli? Lakini hiyo finance bill ilikuwa kusupport anybody atanunua raw material kule. Raw material ni kusema parts, anakuja anaunganisha hapa. So unajua hiyo ni kitu nikiwa governor, kwa nini tusilete hiyo nini, tuwe na tuna assemble hapa, si ni kweli? Kwa hivyo inakuwa cheaper, isn't it? And you can bring those Chinese ama nani, si hata Keroche imeajiri ma Germans na ma Indians na nini, Karasingas, isn't it? Kwa nini hata sisi tusiseme tuko na market ya bodaboda milioni 1? I'm just saying, giving an example. Kwa hivyo wewe kuja uunde nini yako pale, so that ukiunganisha hii market iko ready. Tuko pamoja? Yule mtu ana underrate bodaboda vile your former president alisema ni ukweli, hajui pahali anaenda. Watu wa bodaboda ni watu wa maana sana, na leaders are tested during the challenges time. Si ni kweli? Hata mimi mlinijua chess leader na nini, si ni maneno ya Keroche? Nikipigwa ikifungwa nawekwa ndani, si ndio hiyo mlinijua? Mkaona huyu is a leader, kwa sababu is not doesn't give up. Watu wangu wa bodaboda tuko na mmoja kwa ofisi hiyo, tunataka kitu already tumepangiwa, isn't it? The governor naye ni sisi tumemweka hapo, atasahau maneno ya watu wa bodaboda? There is no way, isn't it? Kwa hivyo mshikilie John, mshikilie John. Nimeona strong men kwanza wakicheza na wana Nakuru West. Ate mnasema governor ako na nani? Ai, Rasta watashindana na huyu kweli? Watashindana na huyu Warongai kweli? You understand what I'm trying to say? Kwa hivyo sasa waonyeshwe that time it was then. Sasa Nakuru ni yetu and it's our business And we are here to stay. Si ni kweli? If the problem we've been having, na mjue hiyo, tuna watu wanaingia, wakijua kampeni imefika, wataingilia hii mlango. Unajua hii mlango ya flyover na ile ya Mai Mai, unajua hakuna njia ingine, utaingilia pale unless you fly. Lakini akija kutafuta kiti akujagi na ndege kwa sababu hana pesa, atakujia pale na pale. Anaingia anasema ni wa Molo. Akasema unajua imejulikana Nakuru County, mtu yoyote hana kwao, anasema kwao ni Mo. Ni Molo. Mtu wote si wa Nakuru. Mtu wote si wa Nakuru County. Anasema ni wa Mo. Angalia yule ataingia pale na si wa Nakuru atasema ni Molo. Hiyo ndio tumekuwa naye shida. Susan ni wa wapi?
Amerika.
Wa juu. Wa majuu? Si ni foreigner? Muta make mistake ingine tena ya kuchagua watu si wa hapa. Si hata afadhali tuchague Kiptororo. Si ndiye anajua huyu shida kule juu. Akimaliza hiyo shida yake si itatiririka mpaka hapa tuko. Mimi nimezaliwa hapa flyover. Hapa. Hapa unaona hapa nini? Ukipika Kiambogo, ukipita hapa nini? Ukipita hapo Kinungi, si unaona flyover pahali very beautiful huko chini. Hapo ndio nimezaliwa. Mama yangu ako hapo hata saa hii. My matrimonial home ni hapa. Watoto wangu wote ni hapa. Shule ni hii hapa Naivasha hii, primary hii. Wanajulikana na watoto wa hawa mama. Ni kweli? Kwa hivyo ni wapi? Biashara ni wapi?
Wamekanyaga chini hapo.
Hapa.
Kila kitu ni hapa.
Kwa hivyo kila kitu ni wapi? Kama tunaenda tunatoroka Nakuru, nani atakuwa wa mwisho kwenda kubeba mizigo? Si ni mimi? Tanki mmeona zile kubwa pale. Nikibeba moja niende Uganda, si nitachukua miezi ngapi? Nirudie ile ingine, nirudie ile. You understand? Wengine walikuja na briefcase. Kwa hivyo ni briefcase tu watafunga.
Atoke.
Ama wako na biashara umewahi kusikia wako nayo?
Wamekuja tu
Bora.
Si ni kupora
kupora hapa na kubeba Amerika.
na kubeba kupeleka Amerika. Kwa hivyo tafadhalini. In fact, even if I was not buying, I could be in the first line kuhakikisha nani leaders wa Nakuru County wametoka wapi? Hapa. Na hakuna pahali ingine watu wanachagua watu sio hapa. Unless Nairobi. Unajua Nairobi sasa ni ya kila mtu. Lakini hapa si ya kila mtu. Na ukiangalia hawa wanajiita Kisii, wanakuambia walizaliwa wapi? Si kibarua walikuja kutafuta. Sisi wote ni ya neighbor yako, mnacheza na ukiwa katoto mmecheza na your neighbor. Hukujua hata ati kabila ama nani, unamjua Paul na huyu mwingine Frederick, si ni kweli? Mnakuwa mnaingia shule the same. Kwa hivyo ni madugu na madada. Kwa hivyo hapa ndio home, na hapa ndio Kenya ndogo, na hapa ndio our business, na hapa ndio we are here to stay, na hapa we are now ready to ensure we put it the right path, tuhakikishe tumepata the right leaders. Wale leaders watakuwa na utu, wale leaders watakuwa na Mungu. I mean, wataogopa Mungu, wameogopa Mungu, si ni kweli? Tuchague leaders wanaogopa Mungu. Leaders wa kiburi na nini, tuachane na leaders wakuja kucorrupt our county, wapore, wakeche watoto wetu wakiwa na shida, barabara hatuna, hatuna anything. Hiyo tukata. Tumeongea, najua mnaenda mbali, si ni kweli? Wakiptororo ataenda mbali, ni kweli? Kuna barabara mbaya, imagine hakuna.
Hata kupika kuoni. Hakuna kupika leo mpaka kesho.
Hata sasa nataka, I know, nataka kuja kanisa huko, ninaambiagwa ujue kuna pahali utawacha gari utembee mguu. Namwambia mimi nimezoea kutembea, tutatembea mguu twende kanisa.
Na ukuje na kambu.
Na nikuja na, it is true, lazima nikuja na gari. Niliambiwa lazima gumboot ziwe kwa gari na nitakuja kwa sababu ni kaunti yangu and I want to transform. So now yangu ni hiyo. Asante, munisupport. Mimi natafuta kiti ya governor come 2027. You trusted me in the Senate, hamukuwa mmeniona, ni picha mliona, mlisikia tu story, mkiwa mashule mlikuwa mnanisoma, kwa maruninga yenu mliniona, hamkujua kama nitakuwa politician ama nitakaa tu corporate, lakini nimetoka hiyo corporate nimekuja huko ground na mumeona nikichunga mali yenu, si ni kweli? Kwa hivyo trust me now that I'm a manager, I'm a leader, And I come at awards zile nimepata ni mingi, na ya moja ni transformation award. Niko naye na si Kenya tu, ni ya Africa. Kwa hivyo I'll turn those awards now into action. Kwa moja, I transform this Nakuru. Kwa hivyo yangu nafikiri ni hiyo. Tung'ang'ane. Tuko na mashida mingi. Hiyo Kiptoro anasema ni kweli, tuko na mashida mingi kila pahali. Hii ni Kihoto iko hapa chini, watu wako kwa maji. Ukienda huko ni kweli they are stepping on raw sewage, na tuko tu hapa na tuko na disaster money, si ni kweli? Lakini sasa Mungu ni mwema, tung'ang'ane, si ni kweli? Tung'ang'ane na tuende kwa Mungu mbele, na najua tutafika hapo tunataka, si ni kweli?
So wacheni tuombe ili tuweze kufungukana, si ni ukweli? Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa sababu umefanikisha mkutano wetu wa siku hii ya leo. Tunaomba ukapokee sifa na ukapokee shukurani. Tumembarikisha mikononi mwako Bwana, na tunasema Baba ni asante. Tumeona upendo wake na ukarimu wake Bwana, zidi kumtenda mema kwa sababu wewe ni Mungu. Pia hata wafanyikazi wake tuwabarikisha mikononi mwako Bwana, tunaposema Baba ni asante kwa sababu ya timu hii moja, na ni kupitia Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante.
Weri.